Haya, siku ya jana pia tukaeleza habari za malaika watatu, tukaeleza vitu kadhaa. Yesu alikuwa amekuja kutupatia habari za Nuhu na akatupatia habari za Lutu kama mnakumbuka, na tulieleza tukasema katika kipindi cha Nuhu, Mungu alimweleza Nuhu ajenge safina yenye dari tatu, na tukaeleza kwamba kabla dunia haijafika mwisho, ni lazima Mungu alete ujumbe wa aina tatu ama ujumbe wenye sehemu tatu. Ndivyo ambavyo alikuwa amekwisha kutuelekeza Mungu, na tukaeleza Yesu amesema pia hata mwisho uje ni lazima hiyo habari njema ihubiriwe. Hiyo habari njema ni ipi? Anakuja anaanza na malaika wa kwanza. Na ukumbuke tulieleza jumbe hizi tatu hazijaanza kuhubiriwa leo ama miaka hii ya 2020 na kitu, hapana. Imeanza kuhubiriwa tangu miaka 1833 kwenda mbele mpaka sasa inazidi kuendelea kuhubiriwa. Kwa nini? Kwa sababu dunia bado haijaisha na watu hawaelewi. Kama watu wangekuwa wanaelewa mapema na kwamba wangefanya matengenezo mema, basi Yesu angekuwa amekwisha rudi na hata tungekuwa tumekwisha kufika nyumbani. Kuna watu wanatuchelewesha kwenda nyumbani kwa Baba tukamuone. Kwa hivi, kwa sababu wapo wanaotuchelewesha, ndio maana tunakuja ili tuwaambie haraka haraka, ndugu zangu, msiweze kuchelewa tena, tunahitajika nyumbani, tunahitajika nyumbani. Tafadhali msitucheleweshe kwenda nyumbani. Tulivyoeleza, tulisoma Mwanzo tukaona Nuhu aliambiwa dari tatu, tukaenda kwa Lutu. Hebu msomaji, ninaomba twende kwenye Mwanzo tena tuweze kukumbushia wapendwa wanaotusikiza. Katika Mwanzo tulieleza habari za Nuhu wakati wa gharika, tena tukaja tukaeleza habari za Lutu. Hizi jumbe tatu ni lazima jumbe mbili ndio ziwe zenye kutangulia, na hizo jumbe mbili ni kweli zilitangulia kwanza, lakini ujumbe wa tatu ulio onyo kuu ni ile inakuja baada ya jumbe za malaika hao wawili kutangulia. Nipatie sura ya 18. Wakati Mungu anahitaji kuangamiza mji wa Lutu ama katika Sodoma na Gomora, alipokuwa anaanza safari yake kwa Ibrahimu. Hebu sikiza habari kwanza, anzia mstari wa kwanza. Semaje?
Bwana akamtokea Ibrahimu karibu na mialoni ya Mamre, Alipokuwa ameketi mlangoni pa hema yake mchana wakati wa hari, akainua macho yake akaona, na tazama, watu watatu wamesimama mbele yake.
Twende. Eti watu wangapi?
Watatu.
Watu wangapi?
Watatu.
Kwa hivi kumbe Ibrahimu alipelekewa ujumbe huu, na ukumbuke ukisoma hii aya kwa makini utakuja ya kwamba wakapewa taarifa ya kwamba tunaenda kuangamiza mji. Sasa walitakiwa waweze kujiandaa. Kwa hivi kabla ulimwengu haujateketezwa, haujaangamizwa na Kristo kurejea, lazima jumbe tatu ziweze kuja. Na tulitoka tukasema malaika watatu hatuwezi tukategemea kupata malaika wanakuja wanaanza kuambia watu, hiyo haiwezekani, ni ndoto ya mchana. Na tukaeleza malaika ni nini, tukasema ni watu. Ndio unaona watu walikuja, malaika walikuja, lakini kwa sura za watu. Leo hivi watu ndio watahubiri ujumbe huu kwa ajili ya kuwafikishia watu wenzao kabla ya ulimwengu kuteketezwa, kabla ya ulimwengu kuteketezwa. Sasa tuulize kama ni jumbe zote tatu zililetwa kwa amu moja ama ni jumbe mbili kwanza zilifaa kuweza kutangulia. Ujumbe wa malaika wa kwanza ukaja na wa pili tena ukaja na kisha ukaja watatu. Enda sura ya 19 hapo mbele, tusomee mstari wa kwanza tena tusikize. Lazima zianze jumbe mbili, uanze wa kwanza na wa pili, na hizi jumbe mbili ziliweza kupelekwa kwa muda unaofanana ama unaofatana kidogo, na ujumbe wa malaika watatu iwe ikawa na distance kidogo. Ndio maana hiyo, na bado ni mpango wa Mungu. Soma aya tusikize.
Aya ya kwanza imeandikwa Basi wale malaika wawili wakaja Sodoma jioni.
aje? Unaona, kwa hivyo kwanza tuliambiwa ni watu, lakini baadaye sura ya 19 inasema malaika wawili.
Walikuja kwa sura za watu, lakini kumbe walikuwa ni malaika. Kwa hivyo ujumbe kwanza lazima uanze wa wawili kwanza, uanze wa wawili, alafu shuhuda ya mwisho ndio dunia iweze kuteketezwa, itatakiwa uwe ule wa mwisho. Na ukumbuke malaika watatu, malaika huyu wa mwisho kabisa watatu analeta onyo kwa ulimwengu. Ni onyo kwa sababu dunia imekwisha kufikishwa katika hukumu. Ujumbe wa malaika wa kwanza ulitueleza ukasema ya kwamba hukumu yake imekuja, hukumu yake imekuja, na imekuja namna gani? Lakini